KIPESILE, tarehe 30 mwezi wa pili miaka miwili iliyopita ilitokea ajali mbaya sana pale barabarani. Katika hiyo ajali kuna mtu alikufa, mwili wake uliharibika sana. Kutokana na mwili wake kuharibika sana, watu walimbeba kwenye junia na kuja kumfukia hapa. Na pia inasemekana yule mtu hakuwa mkazi wa maeneo haya. Tumia uwezo na nguvu zako, mfufue huyu mtu, atakusaidia kulipiza kisasi kwa mwalimu wako.
Baba, kuna nini? Mbona upiga makelele usiku wote huu?
Ah, sijui nini mwanangu. Kuna ndoto nimeota na sijui kwenda moto huyo mtu.
Mtu? Mtu gani?
Hamna haja ya kumzungumzia. Mtu mwenyewe alishafariki miaka miwili imepita.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta
Sasa baba, kwanza kwa nini umelala hapo? Mimi kwa tena nishakutandikia muda mrefu tu nikwambia baba nenda kalale ndani. Tena nakuja nakuta umelala hapo usiku wa manane huu. Na ndio maana unaota ndoto za ajabu ajabu. Itakuwa umelala baba umejikunja. Kwa nini usilale ndani babangu? Unapiga makelele mpaka mimi unanishtua mwenzio. Ah!
Ni usingizi tu ulinipitia. Sikuwa na nia ya kulala hapa. Ila kwa sababu nimeshtuka, wewe tunikalala chumbani.
Mama, ujue mimi sijaelewa kabisa. Hii maiti mbona imekuwa ngumu? Maana naona inafufuka kidogo kidogo. Tofauti na maiti zingine. Kwa nini?
Ni kweli unachokisema mwanangu. Hii maiti ina tofauti mkubwa sana na maiti zote ambazo huwa tunazifufua. Na naweza kusema KIPESILE, tuna bahati sana kuipata maiti hii, na ni utajiri mkubwa sana kwetu, na tunaweza kufanya kitu chochote kwenye kazi zetu KIPESILE kwa kupitia maiti hii. Na hii yote inaleta utofauti kwa sababu huyu mtu alikufa tarehe special, tarehe za kichawi,
Tarehe ya kichawi ndio ipi hiyo mama?
tarehe 30 mwezi wa pili.
Tarehe 30 mwezi wa pili? Mama, mimi nina daftari. Na daftari langu nyuma kuna kalenda. Sijawahi kuona tarehe 30 mwezi wa pili. Najua mwezi wa pili unaishia tarehe 28 au tarehe 29. Hiyo tarehe 30 imetoka wapi?
Hapo sasa umeanza kunielewa. Tarehe 30 mwezi wa pili, hiyo tarehe kwenye macho ya nyama huwa haipo, lakini kwetu sisi wachawi hiyo tarehe huwa ipo, na ni dakika 5 za mwanzo za tarehe 1 mwezi wa 3, na maanisha saa 6 kamili hadi saa 6 na dakika 5. Mtu akifa ndani ya muda huo huwa ni mtu special sana kwetu, na huwa tunahesabu amekufa tarehe 30 ya mwezi wa pili.
Da! Yaani mama sijakuelewa kabisa yani.
Najua wazi huwezi kunielewa, maana wewe ni mbovu sana wa mahesabu. Sasa hivi nakaribia saa 9, twende ukalale KIPESILE.
Upumzike, maana kuna karibia kucha.
Na hiyo maiti yetu je?
Nilishakwambia hii maiti inafufuka taratibu taratibu mpaka kufikia asubuhi itakuwa imalizikia kabisa. Nadhani umenielewa.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa unajitete, ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule, wema wako kwake bure, anajema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae,
Kipesile, maiti yako ile? Siamini.
Hii sisi kuamini mimi mwenyewe. Inaelea.
Inaelea.
Hey. Mtu tukaiona.
na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Baba vipi? Mbona kama vile hauko sawa? Maana nimeenda dukani, nimerudi nakuta tena upo baba. Na sio kawaida yako. Nimeshazoea kwamba unaamka saa 12 baba, unafanya mazoezi, unafanya kazi zako ndogo ndogo. Lakini nashangaa umeamka saa 2. Na upo hapo hapo nimekuacha mara kwanza nilivyotoka. Kuna nini baba?
Ni kweli mwanangu, nahisi kuna jambo haliko sawa. Alafu sijui kwa nini ile ndoto niliyoota haitoki kichwani kwangu. Sijui kwa nini. Lakini mtu achane nayo bwana.
Baba, mimi nilishakwambia. Ndoto sio vitu vya kuzingatia sana. Kwanza ndoto sio vitu vya kweli kabisa, ni vitu vya kufikirika baba yangu. Mbona hutaki hata kunielewa kile ninavyokuambia? Alafu mimi nashangaa sana baba. Unapenda sana kuzingatia ndoto. Wakati ndoto ni vitu vya kawaida tu, kila mtu anaota. Mimi mwenyewe naotaga ndoto kubwa kushinda ndoto za kwako. Mbona hata havitokeagi vitu vingine?
Wewe mtu mdogo huwezi kujua. Unawaza padogo, mimi nawaza pakubwa. Na ndio maana nikisema nikushirikishe huwezi ukanielewa. Itakuwa ni somo gumu sana. Wewe ila ninachokuambia elewa hivyo ninavyokuambia. Sababu mimi naelewa ninachokifikiria na ninachokiota na ninachokiwaza.
Au baba unanidanganya kuhusu ndoto, kumbe una mwanzo yule mama mchawi yule. Baba kama kuhusu ile, yani ondoa shaka kabisa babangu. Yaani kunywa maji ya kuingie, relax babangu. Mimi sasa hivi najitambua kabisa. Sitaki kabisa kuongea umbea umbea, sio nilifanya hivi, nilichukua hivi babangu mimi haka, siongei tena babangu, mimi nakwambia. Babangu wewe tulia. Achana kabisa nayo mambo. Yaani basi kwanza sasa hivi mimi hanipati tena mimi yule mama. Yaani hanipati tena. Kwa hiyo babangu wewe tulia tu, fanya kazi zako za kawaida hizi. Kunywa maji, kula vizuri. Tulia babangu, yaani relax kabisa ninavyokuambia. Yule mama mimi hanipati tena.
Yule mama hana jipya. Ila ninachowaza mimi ni kuhusu ile ndoto. Nahisi kuna janga jipya litaibuka.
Mama, sasa plani yako ipoje?
Plani yetu ni ile ile Kipesile. Kwa sasa kama unavyojua mwalimu wako sio rahisi kumwingia. Kajikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa hujui Kipesile, mtu yoyote ambaye amejikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu kwa imani huwa hatuwezi kumfanya kitu chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko sisi. Ila sasa huwa tunatumia njia mbadala kuwadhibiti watu kama hawa ambao wamejikita kwenye imani. Huwa tunawapa vitu vya kuwatoa kwenye imani ili tu wamsahau Mungu wao na tuweze kuwaroga kirahisi.
Tunaifanyaje hii maiti?
Tunachotakiwa kufanya Tumkabidhishe hii maiti ili aweze kuishi nayo.
Kudadeki. Ndio nini? Kila nikijaribu kukutengeneza unaoza tu. Hai, kazi inakuwa ngumu. Inanishinda sasa. Anaweza apokee.
Halo?
Mama.
Nakusikia, ongea.
Nakwambiaje? Huyu mtu kila nikimtengeneza anaoza. Kila nikimtengeneza anaoza.
Unasemaje? Mbona sikusikii vizuri?
Eh?
Unasema?
Kwani uko wapi?
Mimi niko kwenye usafiri, ndio maana sikusikii vizuri. Ongea.
Mama, unapaa mchana?
Unasemaje?
Nakwambiaje? Huyu mtu kila nikimtengeneza anaoza. Kila nikimtengeneza anaoza.
Mimi sikusikii bwana, niko kwenye ndege bwana, mawingu yanasababisha matatizo. Niache kwanza.
Ili mama sijui kuje mpaka baba mdogo asikii. Sikia, kama unaweza njoo huku nyumbani fasa na yeye usikii, njoo nyumbani. Halo. Halo. Heri mama naye kazidi uchawi. Usiku tumeroga wote na bado sasa hivi anapaa huko angani. Tena mchana kweupe jua kali. Ah. Mpaka anatia hasira. Ah. Wewe naye hiyo nguo unavaa mchana kweupe hivi. Ndio nini sasa?
Kwa hiyo wewe unadhani ningekujaje hapa? Lazima nivae nguo zangu ili niweze kuendesha usafiri wangu. Wewe unataka mimi nipande daladala, nianze kulipa nauli? Eh? Au nichukue bodaboda nije hapa? Siwezi kufanya hivyo wakati mimi nina ndege yangu. Vipi? Mambo yanaendeleaje?
Nimemaliza kumtengeneza sasa hivi. Nimempa uhai na sura. Na nimepanga kwenda naye shule. Mahali mwalimu anapomaliza muda wake mwingi. Ili yani nataka nifanye juu chini awe karibu na yule mwalimu.
ili niweze kulipiza kisasi changu.
Umempa jina tayari?
Ndiyo, anaitwa Prince Ilumba.
Umesema unataka kwenda naye shule. Na wewe nakuona umeshajiandaa. Yuko wapi sasa?
Yuko ndani. Ngoja nikuitie. Ilumba! Prince Ilumba!
Mashikoro mageni.
Mashukuru mageni.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Hiki nini hiki? Wewe umechanganyikiwa? Yaani mimi nilijua tutengeneza mtu bonge la mtu, handsome lenye mvuto. Yaani mtu yote akimuona anachanganyikiwa. Sasa hiki ni nini? Hatuwezi kwenda kumshawishi kama sio kumkimbiza. Hivyo uko sawa kweli wewe?
Mama, nisikilize na mimi. Nimejaribu vya kutosha. Kila nikijaribu kumtengeneza mtu mwenye mvuto, nashindwa. Namtengeneza anaoza hapo hapo. Ndio maana muda ule nikakupigia simu. Ila nilivyojaribu kumtengeneza huyu, akakubali. Si umeona mama chuma kimeitika hiki.
Hata kama Kipesile, haya ni mambo ya Somalia haya. Kipesile, sidhani kama tutamshawishi yule mwalimu. Yaani tumepoteza. Umepoteza kwa kifupi. Hapa hatuendi kumshawishi mwalimu kwa chochote kile, bali tunaenda kumkimbiza mwalimu. Amini ninachokuambia.
Mama, niamini hata mimi hata kidogo vile. Mtu unayemwona hapa nimemwekea mvuto, yani kila mtu anayemuona atamkubali. Na nimeahidi kwamba nitampamba vya kutosha mpaka awe mtu wa kuvutia.
Wewe kijana, unaweza kutoa hiyo nguo yako? Kipesile. Ha. Ha. Jamani. Hata kama Kipesile. Ha. Hebu angalia hata mwili wenyewe bado haujakaa vizuri. Ana makovu kwenye mikono. Sijui ni yale aliyopatia ajali hata sielewi. Oh, tumeharibu.
Mama, niachie mimi nifanye kazi yangu. Huyu nakupa wiki moja tu atanenepa.
Haya. Unaweza ukavaa nguo yako.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara.
Basi madam, umesikia tetesi kwamba kuna mwalimu mpya anakuja?
Mwalimu mpya? Mbona mkuu hajaongea kwenye kikao?
Basi kuna mwalimu anakuja, na sio mwalimu wa kawaida, ni kama sisi hivi, mimi na wewe tumesoma sijui elimu za ajabu, wenzetu kasoma Uingereza na ni mtoto mwenye shule. Lakini sasa nimesikia tetesi kwamba huko huko Uingereza kuna makampuni mengi yamemtafuta, lakini kakataa. Kila kampuni inamtafuta milioni 100 kwa mwezi, lakini kakataa.
Milioni 100. Kakataa milioni 100.
Amekataa milioni 100. Ila sasa alivyorudi hapa Tanzania, makampuni kibao yale, yani sijui ni viwanda, sijui ni mabenki, yamemtafuta yampe hiyo hiyo tenda, lakini sasa kawakatalia. Yani japokuwa anamlipa milioni 100 kakataa, akasema mimi naenda kufundisha kwa babangu ndo hapa. Amekuja anafundisha milioni 100 kakataa. Mimi ningepata hiyo bahati.
Basi kuna watu wana bahati jamani duniani hapa.
Ndio hivyo shoga yangu, yani watu wana bahati, ila ukimwona sasa hata huwezi kumzania, anavaa kawaida, lakini sasa hela ndo zimelala pale. Yaani ana hela, ana hela takataka.
Kuharibu huyu. Kudadeki. Hata sijui nifanyeje.
Ila ndio hivyo ndugu yangu. Huwaga matajiri hawapendezi. Yaani hata avae nini, yani anaona kitu cha kawaida tu. Lakini maskini sasa apata hata 50,000 tu hapa, na mtaani mtanyooshwa. Yaani hata Karume anaweza akaenda tajiri akanunua nguo ya 2,000 akavaa. Lakini maskini akaenda akanunua kinguo cha 5,000, utatambiwa mtaani hafui hicho, abadilishi. Kila siku anavaa hicho hicho. Lakini tajiri kitu cha kawaida tu anaona.
Ila ndio hivyo madam. Anapenda mtu mwenye dini na naona wewe mnaendana. Wewe tu na wewe jitegeshe pale. Hivyo ujitegeshe, mpe akupende kaka watu, umlie hela. Alafu uondoke. Hata kama umpendi, yani unajitegesha tu kidogo, unamlia hela unasepa. Ila mimi ningekuwa mtu wa dini kama wewe, naona ingekuwa fursa. Ndio hivyo.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile oh kipesile,